Kisu changu nikale nyama, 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 kisu changu nikale nyama. Nyama, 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 nyama.
Rama, tulia. Mungu alimpenda sana mtoto huyu na akamchukua. Tulia Mama Rama. Tulia Mama Rama. Mungu ndio mfariji. Atakutia nguvu.
Kwisha, kuna kitu. Mi ndo mzee Juma bwana, hakuna msukule wala kihongwe, na bado moja moja.
Jamani, nimesikia kuna makelele, kuna nini?
Ndiyo, kuna msiba kwa kina Rama.
Dadake Rama kafa.
Eh?
Ndiyo. We kama unaenda nenda, si unavyotuona hapa tumetokea huko huko.
Sawa, sawa. Acha mimi niwahi jamani.
Mbona mpaka saizi uko wapi?
Mdogo wangu hata salamu. Haya, ulitaka niwe wapi?
Kwenye msiba kule.
Kwenye msiba? Nani kafariki?
Dada yake Rama kafariki kule.
Yule Zezeta unataka kuniambia kafariki?
Hapana, sio Zezeta, yule dada yake Rama.
Kafariki lini?
Jana usiku kuamkia leo. Sawa. Sawa, harakisha.
Mimi nashangaa kweli, amekuwa nini? Mbona kama hivi?
Mama Rama, Mungu amependa na amechukua mtu wake. Mama Rama tulia. Mama Rama tulia. Yeye ndio mweza wa yote.
Sikushindwa kumlelea jamani. Mbona akanifanyia mambo yote? Mbona hakunichunga mimi? Jamani, Mungu wangu. Nimeshinda jamani, mbona amekuwa hivi? Si kwa nini jamani? Mbona kanifanyia hivi? Mbona kanifanyia hivi? Mimi nashangaa kweli. Mbona imekuwa hivi jamani? Aliniambia kweli, aliniambia huyu. Nafahamu mama, sikushindwa kumlelea mimi. Imekuwaje jamani? Au sasa kumkosea nini? Mbona Chukua mimi.
Na atakutia nguvu. Tulia Mama Rama, tulia Mama Rama, tulia. Mungu ndiye mfariji wa yote, atakutuliza Mama Rama. Tulia Mama Rama. Mungu alimpenda sana mtoto huyu na akamchukua. Tulia Mama Rama, tulia Mama Rama, tulia tu. Mungu ndiye mfariji wa yote, atakutia nguvu. Mungu alimpenda sana mtoto huyu na akamchukua. Tulia Mama Rama, tulia Mama Rama, tulia tu. Mungu ndiye mfariji wa yote, atakutia nguvu.
Amka.
Mbona kunichukua mimi? Imekuwaje jamani? Nimemfanyia nini? Ni kosa langu liko wapi jamani? Nishafahamu ni yeye jamani.
Umetembea na Zura ukawa na itoshi, unataka kutembea na mke wangu Saumu. Sasa elewa, kati yangu mimi na wewe undugu tumemaliza. 50 zako 50 zangu. Umesikia? Mimi na wewe basi, umenielewa?
Afu wewe kaa mbali na mume wangu.
Usinikoromee.
Hemedi ni mume wangu. Sitaki kukuona karibu naye. Ondoka.
Siondoki. Usinitibue wewe. Shenzi nini wewe? Hivi lakini unajua siku zote mimi nakuja hapa siji kwa mwanamke mwenzangu.
Ndio.
Ndio. Ndio ndo namaanisha nini? Wakati mimi nakuja siku zote tunazungumza naondoka. Tunaongea naondoka. Ama ndio ushapata mwanamke mwingine?
Hapana kipenzi.
Kumbe
kuna jambo anahitaji kukueleza.
Jambo gani?
Ila niahidi kwamba utaitunza iwe siri baina yangu mimi na wewe.
Jambo gani?
Jongo wangu hapandi mtungi.
Kwa hivyo jongo wako wewe hapandi mtungi, mimi inanihusu nini? Mimi ni mwanamke bwana, na kuhitaji vile vile. Kwa hivyo mimi wakati unaniambia jongo wako hapandi mtungi, mimi hainiingii. Sasa basi, kwa sababu umeamua kunionesha mimi madharau vile ulikuwa unamuonesha Saumu, sasa wewe kaa na maisha yako, mimi nibaki na maisha yangu.
Hapana kipenzi, tusifikishane mbali.
Tusifikishane mbali. Kwa hivyo wewe ungekuwa mimi ungefanya nini?
Nakuhitaji zaidi wakati huu mgumu, unipe faraja.
Ni sawa unanihitaji, na mimi matatizo yangu yanatatuliwa na nani? Mimi nimekuwa nikikuvumilia siku zote huku niambia. Mbona uje kuniambia sasa hivi? Huku niambia kipindi hicho? Au nimebadilika wapi? Ndio niambie sasa hivi.
Niko na wazo moja kuhusu jambo hili. Nashuku Mzee Juma anahusika 100% na matukio haya.
Mzee Juma anahusika. Kwa hivyo akihusika mimi hapo nahusika nini?
Wewe tufanye hivi, baki na maisha yako. Sipendi lawama, sipendi kudharauliwa kabisa. Baki na maisha yako, mimi nibaki na maisha yangu. Ndio hivyo.
Suzi, mpenzi, na imani mzee Juma ndo anahusika kwa tukio hili. Hapana mzee,
Maneno yako uliyosema nimeyasikia. Sasa nimeshafika mimi mwenyewe.
ni maneno yaliniteleza tu.
Rama,
Naam,
nini uko hapa saizi?
nina matatizo.
Mbona umri wako hauonyeshi naweza kukusaidia?
Nina wasiwasi kuhusu maneno ya mzee Juma.
Unakumbuka nini?
Kuna siku alishawahi kusema kwamba dada yangu atakwenda kuyapata matatizo, na pia alipata na kulemaa viungo vyake vya mwili. Na pia alitamka tena kusema dada yangu lazima atafariki, na tumempoteza jana.
Pole sana Rama. Na umekwisha kumweleza babako juu ya swala hili?
Baba yangu kulingana na cheo na madaraka aliyopewa ni kama ameanza kuyasahau majukumu yake, na pia tokea msiba ulivyotokea hakurudi nyumbani.
Usijali. Sasa nenda nyumbani, mweleze mamako kesho asubuhi nitakuja. Sawa?
Asante.
Sawa.
Sawa. Nashukuru.
Kina ina ibana. Kina ina ibana. Kina ina.
Mama. Mama, mbona una mawazo sana? Na pia tumemsubiri baba vya kutosha, na muda umeshakwisha kwenda. Tuingie ndani tulale.
Mwanangu, nilifikiri kuwa nikiwazaa nitapata faraja, lakini nakosa kabisa faraja mwanangu.
Mama, kwani mimi nimekuudhi?
La hasha mwanangu, ila ndio matatizo yanazidi kuwa mengi.
Mama, hata kama baba hayupo, nitayavaa majukumu yake. Na pia baba anaona aibu ya kurudi nyumbani, kwa maana ameshindwa kuitetea familia yake, anaiacha ilale kwa njaa.
Rama, kwa unapenda kumkosoa babako?
Mama, mimi nimekwenda kwa Simba.
Simba?
Ndiyo mama.
Ulifuata nini mwanangu?
Nimekwenda kumweleza shida zetu zote, na pia amesema kesho asubuhi atakuwa hapa kutueleza kinagaubaga kinachoendelea.
Rama, yaani mimi mwenyewe nina shida chungu nzima na ndio unazidi kuniongezea matatizo.
Hapa naona mama, ni bora tumsubiri yeye mpaka itakapofika kesho, ataamua mbivu na mbichi.
Ingenge nyumba madhani, ingenge. Ingenge nyumba madhani, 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 ingenge nyumba madhani. Adhiani Mukiliei, Adhiani Mukiliei, Adhiani Mukiliei. Nimekuambia mtoto wako hajafa, mtoto wako yu hai. Mama, unamwona? Nimekuambia hili ni gogo tu amezika hapa, mtoto wako yupo, na nimekuambia nitakusaidia. Sawa? Ingenge nyumba madhani, ingenge nyumba madhani, ingenge nyumba madhani. Ingenge nyumba madhani, ingenge nyumba madhani, ingenge nyumba, ingenge nyumba madhani, nyumba madhani, ingenge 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 nyumba madhani.
Bwana, nakuona unavyohangaika hangaika, unatoka nyumba hii unaingia nyumba hii mpaka umefika hapa kwangu. Nikusaidie nini ndugu yangu?
Bila shaka mzee, inasadikika hapa kijijini wewe ni mchawi mkubwa na umetesa watu wengi hapa. Sasa leo nimekuja ili tujue mbivu na mbichi. Nimekuja kuwasaidia wana kijiji.
Ina maana mbivu na mbichi kwangu mimi?
Kwako wewe mzee.
Umejipanga? Mimi nataka nikuulize kabla sijafanya chochote. Huu ugomvi wewe sio wako. Unauingilia wa nini?
Mzee, vita hivi ni vyangu na ninaviweza.
Ha?
Nilikuambia we bado kijana mdogo sana wewe. Hapa utoshi. Hapa unacheza na moto. Mimi ndio Bwana Simba, mganga Simba. Hapa utoshi, we bado ni kijana mdogo sana. Imbe imbe. Imbe imbe. Mama, kuja ushuhudie mambo yanayoendelea hapa kijijini. Imbe imbe. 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 Imbe imbe.
Mama, nadhani kazi umekwisha iona. Sasa wewe mwenyewe ndio utakayojua ni sadaka gani utakayoitoa. Sawa?
Sawa.
Na kwa sasa hivi tutaongozana mpaka Kilingeni. Kuna dawa nitakayowapatia ndipo niwaruhusu muende nyumbani.
Sawa mganga, nashukuru sana.
Imbe imbe. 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 Imbe imbe.